Ni kweli watu wengi wanasubiri kwa hamu kuweza kujua namna gani ambavyo mchezo utakuwa kati ya Simba na Mashujaa ama Mashujaa na Simba. Asante sana ndugu mtangazaji kwa kutembelea hapa kijiwe chetu kupiga stori mbili tatu za kiuchambuzi, lakini kubwa zaidi niwaeleze tu msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Unafahamika vizuri kwamba Young Africans mwenyewe akiwa nafasi ya kwanza mara baada ya kujikusanyia alama zake 24 na kushuka dimbani mara nane, lakini ukitizama Singida Big Stars mara baada ya kuchabangwa pia na Yanga wakishuka dimbani mara tisa mbele ya mchezo mmoja kwa Yanga wakiwa na alama zao 22. Lakini ukiwatizama pia Simba ambao wenyewe wamecheza michezo sawa na Young Africans wameshuka dimbani mara nane na kuwa na alama zao 19. Kwa hiyo unaangalia, lakini Mashujaa wenyewe wao wako nafasi ya saba wakiwa na alama zao 13 na mara baada ya kushuka dimbani mara nane kama vile Simba. Kwa hiyo huu ni mchezo wa kisasi, mchezo mkubwa sana ambao unatajwa kuwa ni mchezo ambao Simba wanatizama kama Mashujaa kuweza kulipa kisasi. Kwa siku kadhaa za hivi karibuni Mashujaa wametajwa kwamba timu moja ngumu sana wanapocheza na Simba, lakini linapofika swala la mchezo huu ukiangalia Mashujaa kwa ubora wao kama vile anavyocheza mchezaji maarufu sana katika ubora wake Stambore, ni mchezaji mwenye nguvu, mwenye quality na ubora wa kutosha, lakini vile vile anaonekana ana macho sana ya pasi na ukabaji wake ni mkubwa, lakini vile vile hata kuna wakati anafanya vitu vikubwa ambavyo hata baadhi ya watu wanajua huyu kwa nini asingecheza klabu kubwa. Huyo ni Stambore ambaye tumemzungumzia kwa uchache hivyo, lakini yupo mchezaji Ismail Mgunda, nani asiyejua quality yake na performance yake kwa msimu huu? Ni mchezaji mzuri sana ambaye hivi karibuni kuna baadhi ya timu kubwa pia zilitajwa kuweza kupata huduma yake, lakini pia mambo yakawa magumu kutokana na tuseme thamani yake tu. Baadhi ya vilabu vinataja kama thamani ndogo, lakini mwenyewe aliamini kwamba ana thamani kubwa sana zaidi ya vile ambavyo anafikiria. Lakini Seif Karie, huyu watu wengi wanamkumbuka zaidi alivyowahi kucheza pia Young Africans, na nakumbuka pia wakati anacheza Yanga kuna bao moja alifungaga bao zuri sana. Ni mchezaji mzuri sana Seif Karie, lakini mara hii yupo katika timu ya Mashujaa na Mashujaa wanaitizama Simba kama ni timu ambayo bado inajitafuta kujipata, kwa hiyo wanaamini wanaweza wakaifunga. Lakini ukiangalia kocha wao Barres, yeye anaeleza anaingia akitambua thamani ya Simba kwa ubora wao na quality yao kubwa, yani quality kubwa kwelikweli kwa msimu huu, kwamba hawataki kupoteza mchezo wowote, wanataka ubingwa. Na ndio maana ukiangalia katika michezo takribani nane ambayo Simba imeshuka dimbani, imefungwa magoli takribani matatu na kufungwa mchezo mmoja tu ambao alifungwa na Young Africans, na bao lenyewe pia ilionekana ni bao kama vile la kujifunga. Kuelekea kwa mchezo huu mkubwa, tunajua kiu ya mashabiki wa Simba ni kutaka kuifunga Mashujaa, lakini Mashujaa tukiwaangalia mchezo wa mwisho kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara waliocheza juzi tu hapa, wametoka sare ya bao 2-2 na Fountain Gate. Unaona ulikuwa ni mchezo wa nguvu kwa namna gani. Hawa wanatumia nguvu, lakini vile vile pia wanatumia kasi sana Mashujaa. Wanapokuja na mchezo kucheza na Simba, wanauchukulia kama ni mchezo wa kimbinu zaidi, ni mchezo ambao wanatakiwa wavuje jasho zaidi ya Simba, ni mchezo ambao wanatakiwa watumie brain kuliko Simba, ni mchezo ambao wanatakiwa waonekane wako mchezoni kuliko Simba. Ukiangalia kuna wakati mabao yanafungwa ni kwa sababu ya wachezaji ambao wanakuwa hapo mchezoni. Sasa kwa mchezo huu wa leo, Mashujaa wanatakiwa kuwa bora sana kwa dakika zote 90. Kwa nini? Tazama mchezo wa hapo jana ambao Juma Mgunda ambaye ni kocha wa Namungo alicheza na KMC. Umeona dakika ya pili tu ya mchezo Namungo hawajawa mchezoni, wamepigwa bao moja. Kwa hiyo mwenyewe alivyoulizwa Juma Mgunda anasema ni kwa sababu tu ya timu yake imekosa kuingia mchezoni mapema, lakini baadaye wakajipata na kushikilia bomba mpaka dakika 90 wakifungwa 1-0, au ni Namungo na KMC. Kwa hiyo unapokuja mchezo huu, kwa nini nimetolea huu mfano? Maana yangu ni kwamba Mashujaa wanatakiwa kuanzia sekunde ya kwanza ya mchezo wavuje jasho maradufu zaidi ya Simba ili waweze kuifunga Simba, na inawezekana kwa sababu hivi karibuni walikuwa na rekodi nzuri sana za kuifunga Simba, lakini misimu michache iliyopita walifungwa bao mbili, wakafungwa bao moja pia kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo inaonekana wameimarika sana, lakini nizungumzie Simba ambayo kwa sekunde hivi tunavyoeleza, inatajwa moja ya klabu bora sana katika usajili wake. Imefanya wigo mkubwa sana wa kiusajili. Ukiangalia jinsi ambavyo safu yake ya ushambuliaji, Viungo wakabaji na safu yake ya ulinzi, na mara hii anaaminiwa zaidi Kamara, kwamba inaonekana Simba ni timu ambayo inazidi kuimarika kwa kila siku, na ndio maana hata mchezo ambao imepoteza na Yanga, Simba iliyemiliki kuna wakati, lakini ikafungwa goli moja. Na hata wanapocheza na timu kadhaa, unaona kwa asilimia kubwa tangu kuanza kwa ligi Simba sijaona ni mechi gani ambayo imemilikiwa, yani mchezaji ama timu pinzani imekuwa na mchezo mkubwa zaidi kuliko Simba. Maana yake ni nini? Wanaongoza kwa vitu vingi, wanafanya mpira kuwa mwepesi kwao, lakini vile vile kufanya kwa namna kadhaa kwamba wanahakikisha hawaachii mpira kwa mpinzani. Kwa hiyo Mashujaa kama Mashujaa, ili waifunge Simba wanatakiwa wafanye nini? Cha kwanza watizame udhaifu mkubwa wa Simba ambao kwa sasa bado upo. Mimi niseme kwenye safu ya ushambuliaji bado Simba sioni kwamba ikitisha zaidi kwenye safu ya ushambuliaji, pamoja na kuwepo kwa Lionel Ateba ambaye mara hii anaonekana ni mchezaji ambaye anaweza akafanya purukushani, ni mchezaji jambazi sana, ni mchezaji mkabaji sana, lakini bado Simba haina safu ya ushambuliaji yenye ubora zaidi ambayo kwa misimu kadhaa, kwa mfano hivi karibuni walikuwa na mtu anaitwa Meddie Kagere, MK14. Nani asiyejua ubora wake Meddie Kagere, ambaye nikimtizama Meddie Kagere na Lionel Ateba bado kuna utofauti mkubwa. Lakini wakati huo Simba ilikuwa na John Bocco Adebayor, mfungaji bora wa muda wote katika ligi zetu hapa Tanzania bara, ana mabao mengi zaidi, zaidi ya 100 huko. Lakini pia ilikuwa na mtu anaitwa Chris Mugalu, Mkope Mugalu, jitu refu kwenda angani. Bado hivi tunavyozungumza Simba haijapata watu wa namna hiyo, na ndio maana unaona magoli ya Simba sasa hivi huyo Lionel Ateba mwenyewe ambaye sasa hivi anatajwa sana kana kwamba ni bora, ana mabao mawili. Kwa hiyo mabao mawili ambayo ameyafunga, lakini mchezaji ambaye ana mabao mengi kwa Simba ni Charles Ahoua, Awa wanamuita hivyo, mmoja wa wachezaji wazuri sana, lakini yeye anakosa nguvu. Sasa linapokuja swala la kucheza na Mashujaa, lazima Simba ipate wachezaji wenye nguvu kweli kweli ili kuwazaba Mashujaa. Kila kitu kinawezekana, lakini namna gani Simba wataingia kwenye mfumo wa Mashujaa, tusubiri tuone. Ila kocha Fadlu, cha kwanza ambacho anapaswa kukifanya kwa Simba ili kuweza kushinda mchezo huo dhidi ya Mashujaa hii leo, anatakiwa kuingia kwa kuheshimu sana Mashujaa. Mashujaa wamekuwa ni kama donda ndugu kwa Simba. Kuna wakati Simba unapoitegemea inaweza ikamwangusha Mashujaa, lakini Mashujaa anafanya jambo. Nani asiyekumbuka zamani wakati Mashujaa wale watu ambao walifanya vikubwa sana mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini nani pia ambaye anawasahau wale Green Warriors? Sasa wale pia walikuwa maarufu sana mara baada pia ya kuwafunga Simba. Kwa hiyo kuelekea kwa mchezo huu, Fadlu bado ana nafasi kubwa sana ya kuweza kushinda, kwa sababu ni mchezo ambao anautizama. Kama Simba atafungwa, ni wazi atapoteza alama kubwa sana. Ataacha sasa, itakuwa ni gepu la alama ngapi? 5, 6, 7, 8 huko na Young Africans. Kwa hiyo ni alama nyingi sana akipitwa na Young Africans. Lakini kama Simba pia atatoa sare, maanake ni wazi atadondosha alama 2. Kwa hiyo itakuwa ni tofauti na alama 7 na mpinzani wake Young Africans. Lakini kama Simba atashinda, ni wazi sasa ataanza kupunguza lile gepu pale juu, manake kwa sababu yeye atakuwa tayari na ana mchezo ambao sasa atakuwa ni mchezo wa 9, na manake Yanga atakuwa amecheza pia michezo hiyo. Kwa hiyo bado Simba ina nafasi, lakini Fadlu inabidi atizame safu yake ya ushambuliaji. Wanamsifia Lionel Ateba kwamba ni mchezaji ambaye tukimtizama anagongana gongana sana na wenzake, lakini bado mimi namuona sio striker typical yule ambaye tunaweza tukamzungumzia kama Meddie Kagere ama alivyopita pale Young African Fiston Mayele. Hawa kwangu ndio wanabaki kuwa mastreka namba 1 kwa miaka hivi karibuni, kwa sababu Meddie Kagere msimu wake wa kwanza, nani asiyekumbuka, anafunga takriban bao 23 pale kwa Mkapa Dar es Salaam, ilikuwa ni uwanja wake wa machinjio, akisaidiwa pia na mshambuliaji kiungo Emmanuel Okwi Okwinyo, ambaye kuna wakati yeye walimtaja kana kwamba uwanja wake wa machinjio ni kwa Mkapa pekee, wakasema huyu Dar es Salaam ndio sehemu yake ya ufungaji. Lakini msimu wake mwingine akaja kufunga bao 21 Meddie Kagere, na mara baada ya hapo kutokana na ingia kocha wanaingia na kutoka, akaanza kukosa nafasi, lakini bado alifunga magoli ya kutosha. Lakini Lionel Ateba kama anataka aimbwe zaidi, maanake sasa inabidi ajitofautishe na hawa ambao walishafanya vitu vikubwa. Kwangu Lionel Ateba ni mchezaji mzuri ndio, lakini bado hajafikia quality ya Meddie Kagere, Fiston Mayele.
Ajitafakari. Maanake sisi kama wachambuzi huwa tunatizama ukweli. Najua kuna watu watalalamika, watasema bwana huyu mchambuzi mchongo, uchwara, si hana lolote. Lakini hivi wewe kwa mtizamo wako Meddie Kagere anafanana na enzi za ubora wake, anafanana na Leonel Ateba? Mtizame Fiston Mayele anakimbia anafunga, anafanana na Leonel Ateba? Utasema la hasha, ila watu wamebaki tuna ushabiki mwingi. Mchezo huu kama Simba wasipokuwa makini, nimekaa pembeni pale, anaenda kulala, anafungwa mapema kweupe. Nitakuja hapa hapa kuzungumza kwa sababu Mashujaa ni timu ambayo inapuuzwa, lakini yule Stambole yule mtu yule Juma Mgunda, yule Ismail Mgunda mtu, lakini limtaja pia bwana mdogo ambaye alipita pale Young Africans kwa mambo makubwa kwelikweli aliyafanya, mtu na nusu. Kwa hiyo nikueleze tu kwamba mechi hii Simba wana game tafu kwelikweli, wasifikirie mchezo mchezo. Hawa Mashujaa wanaweza unajua kufungwa kwa Simba ni sherehe kwa Yanga, sio Mashujaa peke yake, lakini kukula kichapo kwa Simba ni sherehe kwa Azam FC. Kula kichapo kwa Simba ni sherehe kwa Singida Big Stars ama Black Stars. Kwa hiyo hawa wote wanapiga ramli chonganishi, wanazikiri, wanafanya dua kubwa, wanachinja makuku ili mradi mnyama afe. Na mnyama asipokuwa makini safari hii, kwa ubora wake ambao ameonyesha mechi za hivi karibuni, sioni kabisa kama anaweza akaisumbua Mashujaa. Mimi nimekaa pembeni ninasubiri kuweza kuona kitu gani kitatokea, lakini najua watu watalalamika, watasema bwana huyu sio mchambuzi, ila wasubiri waone. Dakika 90 zitaamua. Kama Fadlu asipokuwa makini, Fadlu akichomoka sana hii mechi ni sare. Hana uwezo mkubwa wowote wa kumfunga Mashujaa hata kidogo. Nazungumza kwa akili zangu timamu, na kama itatokea Mashujaa Simba itamfunga Mashujaa, mimi nipo tayari kunyolewa kipara. Ninazungumza hapa. Yaani kama itatokea Simba atamfunga Mashujaa leo, mashabiki wa Simba popote walipo wanitafute kwa mara ya kwanza, na hii simu nitaitoa pembeni, nitapiga kofia chini, miwani chini, nipo tayari kunyolewa kipara. Hata hii mustache ambao unaanza kuota unyolewe, nipo tayari. Lakini nina uhakika mechi ya leo Mashujaa wanaweza wakapata sare au wakamfunga Simba. Tunapokuja kesho kuchambua huu mpira, tutauchambua katika engo ya tofauti. Najua kuna watu watapromosha matusi ya viungo vya binadamu, hivyo ni viungo tu vya kawaida vipo. Kwa hiyo wewe zungumza chochote utakachozungumza free, ila naiona Simba ikija kuteseka sana mbele ya Mashujaa leo. Nimezungumza na akili timamu, kama Simba itamfunga Mashujaa, njooni mninyoe nywele zote, nitakuwa tayari. Lakini kimbinu tuzungumzie sasa kimfumo kisayansi, ni ukweli usiopingika, bado Simba ina timu nzuri zaidi kuliko Mashujaa, ina timu bora zaidi kuliko Mashujaa, ina wachezaji wenye quality kubwa kuliko Mashujaa. Ila wanapokuja kwenye hukumu ya mchezo ni kama vile Pilato ama vile wanasema yule Herode ambaye anataka kumsulubisha Yesu, mtu anakuwa na roho mbaya. Sasa Mashujaa wanapokutana na Simba ni timu yenye roho mbaya kwelikweli, ambapo Simba watachukulia tu kama vile wanakutana na mtu ambaye ni wa kawaida. Lakini waambie tu Simba anaenda kupoteza huu mchezo, akijitahidi sana sare, na kama likitokea lolote, nipo tayari kunyoa hizi nywele. Popote mtakaponiona mninyoe nywele, nami nitakubali. Asante sana.